Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia hivi punde ni taarifa kutoka katika duru za kimataifa, taarifa kutoka jijini Moscow huko nchini Urusi, ambayo inasema kwamba nchi ya Urusi yatishia kutumia silaha za kinyuklia ikiwa nchi ya Sweden pamoja na Finland zitajiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la nchi ya Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambaye ni mshirika wa karibu wa rais wa nchi ya Urusi Bwana Vladimir Putin, ameonya kwamba nchi ya Urusi itapeleka silaha za kinyuklia na makombora ya masafa marefu katika eneo la Ulaya. Serikali ya Urusi imesema itafanya hivyo ikiwa nchi ya Sweden pamoja na Finland zitajiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi, yani NATO. Finland ambayo inashirikiana mpaka na nchi ya Urusi wenye urefu wa zaidi ya kilomita 1300 pamoja na Sweden zinatafakari kujiunga na muungano wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO, yani Northern Atlantic Treaty Organization hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Finland Bwana Sanna Marin Finland amesema serikali yake itafanya maamuzi juu ya kujiunga na umoja wa NATO wiki chache zifuatazo. Kutokana na mgogoro baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine ambao umezaa vita kali ambao bado inaendelea mpaka sasa, nchi za Ulaya ambazo bado hazijajiunga na umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi yani NATO zinatafakari kufanya hivyo mapema iwezekanavyo ili kuweza kujilinda na hatari kutoka katika nchi ya Urusi. Na hivi karibuni nchi ya Finland pamoja na nchi ya Sweden zimeonyesha nia thabiti kabisa ya kujiunga na umoja huo kama njia ya kujihami na uchokozi wa nchi ya Urusi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.